Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jioni leo somo ambayo imempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza pamoja linaitwa nguvu ya sala ya Bwana. Nguvu ya sala ya Bwana. Maandiko yameongea habari ya sala ya Bwana, lakini ukiangalia kwa makini ni sala ya wanafunzi, kwa sababu Bwana mwenyewe kuomba sala hiyo. Lakini tunasema sala ya Bwana ina maana ndiyo njia au mbinu ambayo Yesu pia alikuwa anatumia kuomba. Kwa njia zote, tafsiri yote ni sawa. Lakini Yesu alikuwa amewafundisha wanafunzi wake namna ambavyo inawapasa kuweza kuomba. Na tunakuta kuna maandiko mawili katika Biblia ambayo yametufundisha juu ya sala ya Bwana. Na jioni leo tunaanza sehemu ya kwanza ya tafakari juu ya sala ya Bwana, kwa sababu tukijua hilo itatusaidia na itatusaidia tuweze kushinda na kuzidi kushinda katika jina la Yesu. Kwa nini Bwana Yesu alitufundisha namna ya kusali? Wapendwa, Bwana Yesu alianza historia nyuma kidogo, ambapo alikuwa anaelezea namna gani hutakiwi kusali. Sijui kwa nini Bwana Yesu alianza hivyo. Ameanza kwanza kuelezea namna gani hutakiwi kusali, alafu ndo akaja kutakiwa kujua namna gani unaweza kusali. Ni mara chache kusema kwamba kitu gani kinazuia alafu kitu gani kinaruhusiwa, ambao ni jambo la msingi sana. Alitaka watu waelewe vizuri. Sasa tukiangalia maandiko, kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 ule mstari wa 5 mpaka wa 8, Bwana Yesu anasema mambo gani hutakiwi kuyafanya katika sala, ambao watu wengi wameyafanya na wameendelea kufanya kwa sababu ni tabia ya binadamu. Mpendwa, wanadamu wengi wana tabia ambazo huwezi kuzibadilisha. Sasa usiende kwa desturi ya dini, desturi ya kabila lenu, desturi ya mila na taratibu za kibinadamu. Natamani upate desturi mpya ya Kristo kwa kujifunza jioni leo. Kaa tayari kupokea kitu kipya ili maombi yako yawe na nguvu. Tambua tuko katika mwezi wa Mungu wangu anajibu maombi kwa moto katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo somo la sala ni la muhimu sana. Sasa tuangalie Bwana Yesu anasema tusifanyeje katika kusali. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8. Maandiko yanasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki. Bwana Yesu anakataza unafiki. Kwa maana wao wapenda kusali au wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bwana Yesu anasema msio wanafiki kwenye sala. Sio utafute maneno maneno mengi ya kuweza kujipanga. Anasema, sikiza kwa makini, anasema bali wewe usalipo, ingia chumbani kwako cha ndani, na ukisha kufunga mlango usali mbele za Bwana, na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa Yesu anakataza unafiki katika sala. Unajua, unapoanza kusali watu wanakuwa wamekuzunguka. Kwa hiyo ungependa kuona watu wakuone jinsi unavyoweka maneno vizuri, jinsi ambavyo unaweza kupanga Kiingereza kama cha Churchill, jinsi ambavyo unaweza kupanga Kiingereza kama cha msomi fulani ambaye amesoma masomo mengi. Mpendwa, Bwana Yesu anasema huo ni unafiki. Anasema msisali kama watu wanafiki, watu wa dini. Anaposema kama Mafarisayo wasalipo pembeni au pembeni ya masinagogi, no, anasema jitahidini, au pembeni mwa njia. Anasema jitahidini nyinyi sala zenu sio za kinafiki. Sasa watu wakashindwa kumuelewa kwa sababu akasema unapoanza kusali ingia chumba chako cha ndani. Wanafunzi wakashindwa kumuelewa. Unaingiaje chumba cha ndani wakati Bwana Yesu hata chumba cha ndani kule alikuwa hana? Sijui una habari hiyo. Kwa sababu Bwana Yesu alikuwa anasali mlimani. Mlimani kuna chumba gani cha ndani? Ina maana kuna namna ya kusali. Hiyo ni lugha ya picha. Kuna namna ya kusali ambayo ni sawasawa na kuingia chumba chako cha ndani. Na naomba uelewe jambo moja la msingi. Katika mahali pengi, hususan kitabu cha Mathayo sura ya 10, unakuta wanafunzi wa Yesu walienda kutoa pepo, pepo akakataa kutoka. Hata sura ya 9. Wakasema inakuwaje sisi hatuwezi kutoa ili pepo? Wakajiangalia maisha ya Yesu, wakaona kama Bwana Yesu kuna namna anasali ambayo inaleta majibu ambayo ni ya uhakika. Kwa Bwana Yesu akagundua kwamba wanafunzi hatua ya kwanza wangependa kwenda kuombea watu au kusali waonekane na watu. Kwa akiona watu, ukienda kuangalia katika maisha ya kawaida, kuna mtu alifanya research, akaenda kuangalia watu ambao wanasali makanisani kwenye mikesha. Akachukua simu akawa anarekodi kwenye kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, kona ya nne, kona ya tano, kona ya sita.
Akagundua watu wengi wamekaa wanaongea mambo ambayo wanarudia vile vile, baba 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 baba, ili aonekane kwamba kwa watu kama naye anafanya nini, anasali. Lakini sio kweli kwamba anasali. Au mwingine ananena kwa lugha ambayo sio kweli kwamba anaongea katika roho, ameamua tu kufanya fashion show. Au mwingine unakuta anaongea lugha kwamba Mungu saidia Tanzania, nachukua udongo wa bahari, nachukua udongo wa maji, nachukua udongo wa ardhini, udongo ulio juu ya hewa, udongo wa wapi. Lugha zinapangwa maneno mazito mazito, lakini sio sala ambayo Mungu alituruhusu. Mpendwa, niliwaambia watu fulani, bora ukasali sala ya dakika moja ikakupa matokeo ya kudumu milele, badala ya kusali sala 100 zote zitakuwa imepoteza muda. Kwa ni muhimu na sisi kama wanafunzi ambao walikuwa na sali na Bwana Yesu tukajifunza namna gani wanafunzi walikuwa wanataka kusali. Wakamuuliza Yesu, tunasali vipi? Bwana Yesu badala ya kuanza majibu yake, nasoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8 tuliosoma, anawaambia msio wanafiki. Kwa cha kwanza unapoanza sala, kumbuka usifanye sala yoyote wala ibada yoyote kwa unafiki, ili uonekane na watu kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Wapendwa, huna haja kujionyesha. Ukiwa mtu wa Mungu, watu wataona matunda ya ibada yako, wataona matunda ya sala yako, wataona majibu ya matokeo ya sala yako. Bwana Yesu akatufundisha kitu gani? Ukienda ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 7, Yesu anaongea juu ya namna gani unapaswa kusali. Akasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani kuwa wanasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Bali msifanane nao, kwa maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamuomba. Kwa issue is not how much words you put. Sio namna gani unapanga maneno yako, unapanga sala kama vile unataka kuandika thesis. No. Anasema msipayuke payuke. Kariandorobosa. Kitabu cha Mithali Mhubiri kinasema wazi kwamba jifunze kutokuwa na haraka mbele za Bwana. Tujifunze wakati tunajifunza somo la kinywa, somo la namna ya kuchunga maneno, kwamba unapoenda na mbele za Bwana usiwe na haraka. Relax, tulia mbele za Bwana. Anasema msipayuke payuke. Naomba nikwambie 80% ya watu ambao wanaomba wanaomba kwa kupayuka. Kupayuka manake you don't mean what you say. Na siku zote tunasema katika ibada, maanisha unachokisema na sema unachokimaanisha, kwa sababu vinginevyo utakuwa unapayuka payuka. Sasa kumbuka, kwa sababu ya muda, ametuambia mambo mawili makubwa. La kwanza anasema msiwe wanafiki, sawa. La pili anasema msifanye nini? Msipayuke payuke. Kumbe hata usipoongea mbele za Bwana ukamwabudu tu, Mungu anajua unachokihitaji. Anasema kabla mjaomba, Mungu ameshasikia, anajua nini mnachokihitaji. Akaona bado somo alijaeleweka. Alipokuwa anaambia wanafunzi wakawa wanajiuliza maswali, kwa sababu ilikuwa bado ni somo gumu kwa wanafunzi wengi. Akaenda mbele. Tuangalie sasa mstari ule wa sura ya 6 mstari kuanzia wa 9 mpaka 13. Sikiza kwa makini. Anasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda ndani, naomba kwanza nimalizie pia kwenye Luka sura ya 11. Nikwambia pia ni mistari miwili katika Injili zote nne ambayo imeeleza vizuri kuhusu sala ya Bwana. Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka 4, kisha naenda katika kuelezea kidogo, kisha tujiandae kwa ajili ya kushiriki pamoja meza ya Bwana jioni leo katika jina la Yesu. Luka sura ya 11 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe na sisi kusali, kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila atumuaye. Na usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule muovu. Mpendwa, kwa mara ya kwanza Bwana Yesu anawafundisha wanafunzi kwamba Mungu ni baba yao. Na watu wanaweza kudhani kwamba labda alikuwa anawafundisha wanafunzi tu ambao walikuwa wanafunzi 12. Lakini naomba nikwambie, ubaba wa sisi umekuja baada ya Yesu Kristo kufa. Hatukuwa na Mungu anaitwa Baba katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale lote, mara zote walipoomba hakuna sehemu nakuta Baba. Walikuwa wanaomba El Elohim, Mungu aliye mkuu sana, anaitisha sana. Lakini leo Bwana Yesu anatufundisha kwamba jamani, nyie watu kwanza mjue Mungu ni Baba. Emu tafakari juu ya ubaba wa Mungu. Nakumbuka nikutana na binti moja ambaye baba yake alikuwa amekufa na alikuwa na shida nyingi. Nikamwambia, sasa wewe baba yako hajafa, kwa sababu na baba mwingine anaitwa Mungu. Huyo ni mpaji wa vyote na kila kitu. Kwa lazima utambue kwanza. Yesu anataka wanafunzi au sisi binafsi tuweze kutambua sisi ni kina nani. Sisi ni watu wa aina gani? Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, mnaujua unasemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wewe ni nani? Ni mtu ambaye umemwamini mwana wa Mungu. Baada ya kumwamini mwana wa Mungu unakuwa nani? Hem, tusome kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 nasemaje? Anasema Yohana 1:12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Unapompokea Yesu, ndio maana wanafunzi wakaambia semeni Baba, kwa sababu walimpokea Yesu. Kwa haikuwa na maana wanafunzi wale 12 tu, ilikuwa na maana na sisi tutakamwamini Kristo tunabadilishwa hali ya kuwa binadamu wa kawaida, tunakuwa ni watoto wa nani? Wa Mungu. Wote waliompokea aliwafanya kuwa nani? Watoto wa Mungu. Inaonekana kama haijaeleweka vizuri. Hem, tuangalie Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza anasemaje? Waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza, nitasoma ile sura ya 3 mstari wa kwanza. Maandiko yanasemaje? Waraka wa Yohana wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa kwanza. Sikiliza kwa makini. Anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Wapendwa, tumepewa neema ya kuitwa wana wa Mungu. Tumepewa nafasi ya kubadilishwa makao. Tulikuwa wanadamu wa kawaida, leo tunaitwa wana wa Mungu. Tumepewa neema kutoka kwa Mungu kuitwa wana wa Mungu. Kwa mtu anaweza kubisha, anasema kwamba Yesu sio Mungu au Yesu ni Mungu. Naomba utambue kwamba wewe binafsi umeshakuwa ni Mungu. Kwa maana maandiko anasema hii ni namna gani? Tuangalie tena mstari unasemaje? Yohana 3 wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba hii mwana katika maandiko sons of God That we should be called the sons of God. Sisi ni wana wa Mungu. Tumezaliwa na Yesu Kristo kufanyika kuwa ni wana wa Mungu kwa sababu ya pendo la Mungu. Wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Wapendwa, Yesu anatufundisha juu ya sala ya Bwana, namna gani tunapaswa kusali katika maisha yetu. Wanafunzi walimuona Yesu anaenda mlimani asubuhi. Anatoka asubuhi anafanya kazi mpaka jioni. Anaenda jioni tena anaenda kusali. Lakini hata akichoka kiasi gani alikuwa anaingia mlimani tena anapiga magoti. Wakajiuliza, mbona Yesu akiomba mambo yanatokea? Mbona Yesu akigusa watu mapepo yanatoka? Mbona Yesu akiomba chochote hata mkate kubadilisha kuwa mikate michache kulisha watu 5,000 mbona yanatokea? Sisi tunakosa gani? Wakaambia, Baba, tufundishe kusali. Yesu anafungua mdomo, anawaonya kwanza, msiwe na mambo yafuatayo. Cha kwanza, msiwe wanafiki. Jifunzeni kusali kutoka ndani. Kwa sababu mtu ambaye hujui kama unasali kwa Mungu ambaye umuelewi vizuri, ina maana kwamba unasali kiunafiki, kwa sababu unakuwa hujui. Lakini la pili anasema msiwe nini? Msipayuke payuke. Baada ya hapo Yesu anawaita pembeni sasa. Anaambia, sikilizeni. Nataka kujua kusali. Hatua ya kwanza, semeni Baba yetu. Baba ni Mungu. Nimekuambia kwamba katika Biblia toka Agano la Kale mpaka hapa tunapokuja kuona katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari kuanzia wa 9, hakuna sehemu ambayo tunamuona Mungu ni Baba. Lakini Bwana Yesu katika maandiko matakatifu Injili zote nne alisali mara 29. Na mara 27 alitumia Mungu, alikuwa anamuita Baba. Ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Baba, ninakushukuru. Baba, kila mara najua siku zote unanisikia, alipokuwa anamwombea Lazaro. Kwa ina maana Yesu alimjua Baba, na sisi pia tukimjua Baba tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Cha kwanza tusiwe wanafiki. Tunajua tunapoenda kusali Mungu ni baba yetu. Ngoja nikwambie, unapokwenda kwa baba wa kidunia unaja kutoa stori ndefu. Unajua ilikuwaje? Baba, unakuwa na adabu. Watoto ambao tumekuwa Mungu ametupa katika namna ya kimwili tumewafundisha kabla ya kwenda kuanza kuongea chochote, kwanza nisalimie. Unisalimie vizuri, unielewe vizuri, alafu niambie shida yako. Kwa watoto wamejifunza hiyo njia. Ndivyo Mungu wetu alivyo, kwamba yeye ni baba. Kama baba alivyo baba yeyote mwingine kwa watoto wake. Sio baba mbaya, baba mwema. Kwa Mungu anajua shida zako kabla hujamuomba. Lakini napenda ujifunze kitu. Ukisoma kitabu cha Isaya, tusome pamoja, sura 41 mstari wa 21, anasemaje? Isaya, nabii Isaya sura ya 41 mstari wa 21. Maandiko yanasemaje? Anasema 41:21, anasema aya, leteni maneno yenu. Biblia ya Kiingereza imeandikwa vizuri zaidi, lakini naomba nisome Kiswahili. Anasema aya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu asema mfalme wa Yakobo. Bring your reasoned argument. Kwenye Biblia ya Kiswahili. Kuna namna ambavyo unapoenda mbele za Mungu usikurupuke. Baba, ninaomba msaada, sina ajira. Baba, nimekosa chakula leo. Mpendwa, tuende hivyo mbele za Mungu. Yesu anasema kwamba yule ni baba yako. Unakaa naye mbele za baba, unaleta hoja zilizotulia. Mtoto wangu ana haja ya kunifuata mimi na kuniambia, baba unajua nahitaji school fees. School fees ni ya muhimu sana. School fees ni kwa ajili ya kulipia wanafunzi. Unajua hata walimu wanahitaji school fees. Ana haja kwenda kote huko. Kabla hajajua, najua mwaka umeanza, atanifuata baba, shuleni nahitaji school fees, amemaliza. Ni jukumu la baba kujua mtoto anahitaji nini. Kabla hajaanza kuomba, najua nguo ameishiwa. Ana haja kwanza kuniambia baba, unajua nguo ni ya muhimu, unajua dunia imeumbwa kwa nguo na miti. Why? Pendwa, hatuombi hivyo. Natamani moyoni mwako uwe na namna ya kusali maombi ambayo ametulia. Bora uchukue masaa mengi kumwabudu Bwana na kumwadhimisha, imba nyimbo za sifa, imba nyimbo za kumwabudu, nyenyekea mbele za Bwana, badala ya kuchukua masaa mengi kuongea maneno ambayo ni ya upuzi. Na Biblia inasema wazi kwamba kukiwa na maneno mengi hapakosi nini? Dhambi. Utaongea hata ambavyo havipo. Kwa kama tunavyomuona Mungu ni Baba, unakwenda mbele za Mungu ukimwona kama Baba, unatamani kumweleza mambo yako kama Baba. Mungu anafanya kama Baba.
Nimekuja hapa last time tukakuta tumeibiwa baadhi ya vitu. Hatukuumiza kichwa. Tumeendelea na ibada tukimwamini Mungu. Mungu ametupa namna ya kupata vitu vingi tu. Mungu amefungua milango mikubwa zaidi. Kwa hiyo wizi umefanya kuwa ni promotion kwenda mbele. Hao wengine Mungu atadili nao mwenyewe, sio sisi. No worry. Tunamjua Baba. Hatuna hofu. Unapotembea unajua kwamba unatembea. Biblia inasema kwamba watakatifu wanazungukwa na malaika na jeshi la malaika. Ninapotembea nina kiburi kwamba siwezi kudhuriwa na chochote, iwe uwele, iwe ni magonjwa na chochote, kwa sababu Baba, Baba, Baba yuko nami. Mpendwa, jifunze kumwangalia Bwana Yesu aliposema. Ninataka kuanza katika sehemu ya kwanza, baadaye tutakwenda sehemu nyingine baadaye. Kwamba Yesu anataka tujue kwamba Mungu ni baba yetu. Wanafunzi wanamuuliza Yesu, tusalije? Akaambia semeni hivi, Baba yetu, Baba yetu, sio baba yangu, kumbuka. Kwa sababu Mungu sio kwa ajili ya mambo yako binafsi. Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Na huyu ni baba yetu wote. Na ukienda kwa Mungu, nenda kuangalia katika picha ya mwili wa Kristo yote, ndipo utaweza kumwelewa. Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 26 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, msihangaike. Msihangaike. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Hayo mengine yote ambayo dunia inatafuta, magari, nyumba, vitu mbalimbali, anasema mtapewa, maana baba yenu anajua mnavihitaji. Kwa kumbe Mungu ambaye ni baba ni mpaji wa kila kitu. Ndio maana ukiamua kuchukua muda wa kumtafuta Mungu, mengine yote yanakuja na kufuata, huna haja ya kuhangaika. Vitu vingi vinakutokea kwenye maisha yako, kisha mtambua Mungu katika level hiyo, huna haja hata kuomba mambo mengi. Naomba nikwambie wazi, sijawahi kukaa chini nikaomba riziki. Kila ninapokuwa na mwabudu Bwana, Mungu anatoa muujiza. Wakati ambapo unakuwa umeishiwa kabisa, bado Mungu anafanya, kwa sababu nimeamua kumtumikia Bwana. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine yote, nyumba nzuri, chakula, fedha, Mungu atakupa. Kwa pata muda mwingi wa kuweza kumtafuta Baba, kukaa na Baba, leta hoja zilizokamilika. Mpendwa, ukisoma katika Biblia, watu wengi walileta hoja za Mungu, walileta hoja zilizokamilika. Kuna jumla ya maombi katika Biblia zaidi ya 1024. Lakini katika Biblia hii kuna ahadi za Mungu 6284. Ahadi za Mungu. Na ukitaka kujua vizuri kuhusu ahadi za Mungu, ukipata muda, nilifundisha hata Jumapili, soma Zaburi 37. Ina ahadi 50 katika hizo 6284. Ukisoma Zaburi ya 37, pata muda jioni yapitie vizuri. Utaona ahadi za mbalimbali, kwa sababu Bwana Yesu anatuonya, ombeni sawa na mapenzi ya Mungu. Unajuaje mapenzi ya Mungu? Unajua mapenzi ya Mungu kwa kuangalia nini? Neno lake. Niliwafundisha watu Jumapili nikawaambia, unataka kuomba kwa ajili ya magonjwa, tafuta mistari ya kutosha kuhusu kuponya magonjwa. Unataka kuomba kwa ajili ya kupata uchumi au mambo ya kiuchumi yamebadilika, yamekuwa magumu, tafuta kwanza mistari ya Biblia. Usiende kwa Mungu tu, Baba unajua mimi nakufa, Baba unajua mimi hali yangu ni mbaya, Baba nikitembea Baba watu wananicheka, tangu za kuvaa sina. No. Mungu amesemaje kuhusu mavazi? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 imeeleza vizuri. Utakopa, utakopesha. Imeeleza vizuri, utakuwa juu, sura ya 13 tu, utakuwa chini. Utakuwa wa kwanza wala si wa mwisho, utakapoisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Kumbe kuna namna unatakiwa kufanya, alafu Mungu anafanya mwenyewe kwa wakati wake. Sio kwa namna ambavyo wanadamu wanataka, sio kwa namna unafiki, bali kwa namna ya kumjua kwamba Mungu ni baba yetu. Mungu ni baba yetu. Hebu tuangalie kitabu cha Luka sura ya 18 kuweza kuelewa somo hili vizuri zaidi. Luka 18 ule mstari wa 10 mpaka 14. Kuna kitu Bwana Yesu alitufundisha pale, akitoa mfano ambao ni uhalisia. Tafadhali tambua somo hili la kuhusu sala ya Bwana, tutaendelea kujifunza tena Jumapili. Tutamaliza sasa mistari yote, itakuwa ni somo specific Jumapili. Tutakuwa na muda wa kutosha. Leo nataka nielezee kipengele kimoja tu kwamba baba yetu, baba yetu, baba yetu. Luka ile sura ya 18 mstari wa 10 mpaka 14. Luka 18 mstari wa 10, ndipo nisome katika jina la Yesu. Biblia inasema, maandiko yanasema, akawaambia mfano, naanza mstari wa 9, sura ya 18 kuanzia mstari wa 9. Anasema, akawaambia mfano huu, watu waliojikinai kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi nimeokoka, mimi ni mlokole wa nguvu, mimi sio kama wazinzi wale, mimi sio kama waizi wale, mimi sio kama wale watu naona bado wanaongea ongea ovyo, mimi nimeokoka, natembea na Yesu. Mimi nafunga kila wiki. Mstari wa 12. Mimi natoa zaka, ndio maana Mungu amenibariki. Sikiliza kwa makini. Katika mapato yangu yote siachi, siibi mimi. 11 anasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali akamjua Baba, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniliwe radhi, mimi ni mwenye dhambi. Anasema, nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Kwa hiyo usiende kwa Mungu kwa unafiki, usio na maneno mengi. Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Yonggi Cho akasema, unawezaje kuomba masaa 5 kama maneno yasiyo mengi? Akasema hatua ya kwanza masaa 2 mazima, yeye kila siku alikuwa anaomba masaa 6 mpaka 8 kwa usiku akimtafuta Bwana. Anasema masaa 2 mpaka 3 ya kwanza ni abudu tu, ni kuabudu tu, ni kumwabudu Bwana jinsi alivyo, ni kumshukuru Mungu hata kwa uhai na uzima. Akipiga magoti anaanza na ibada. Alikuwa anatumia magoti mara zote, alifundisha sala za kutumia magoti. Hata Bwana Yesu alikuwa anapiga magoti, maandiko yanasema, akimwabudu Mungu na kumwazimisha na kuangalia ukuu wa Mungu mpaka Roho Mtakatifu anashuka. Anasema masaa mengine mawili alikuwa anatakasa, anajitakasa, anaombea. Ngoja nikwambie, hujaokoka kwa ajili yako mwenyewe, umeokoka kwa ajili ya kuombea ndugu zako pia. Unapoombea ndugu zako, Biblia inasema kwamba ombeni sana amani ya ule mji ambao mnauendea, kwa sababu amani ya ule mji ndio amani yenu. Kuombea watu wa mtaani, watu mbalimbali, Baba wasaidie waweze kujua, Baba wasaidie waweze kujua kweli. Masaa mengine ya mwisho alikuwa anaenda kwenye kitabu cha Waebrania sura 4 mstari wa 16. Ukipata muda soma Waebrania 4:16, anasema tukisogelee kiti cha enzi kwa ujasiri na kuleta haja zetu wakati wa shida. Hatua ya mwisho ndipo unapoleta haja yako mbele za Mungu. Lakini kuna hatua tatu umepita, kwa sababu madhabahu ya Bwana, hekalu la kwanza la Yerusalemu lilijengwa katika madhabahu matatu, katika maeneo matatu. Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la kujitakasa. Eneo la pili lilikuwa ni kutoa sadaka, dhabihu. Dhabihu ndio maombi kwa ajili ya watu wengine. Na eneo la mwisho lilikuwa ndani patakatifu patakatifu, ambao watu walikuwa wanaingia huko. Na ndipo maombi yetu tunatakiwa kuiangalia katika picha hiyo kwa ulimwengu wa roho. Ngoja nikwambie, hakuna kuomba zaidi ya vile inavyotakiwa. Sasa usichanganye mambo. Usichanganye mambo, naomba ujifunze kitu. Kuna kitu kinaitwa kusali, hata kuna kitu kuchukua mamlaka. Nataka ujifunze kwa sababu inaweza kuvuruga. Tunapokwenda kwenye maombi, shetani toka, shindwa katika kazi yangu, hayo sio maombi. Ni kuchukua mamlaka, kwa sababu umepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Lakini tunaposema kwenye maombi tunaenda katika kuwasiliana na Mungu. Tunapoenda kwenye maombi ya vita tunaenda kupambana na adui. Kwa hiyo tunamkemea kwa mamlaka tuliyopewa tayari. Mungu ametupa mamlaka juu ya nguvu zote za yule adui. Lakini unapochukua hatua moja, nikwambie Bwana Yesu alikuwa anakesha usiku mzima akimwomba Mungu, anasali. Asubuhi kulipokucha alikuwa anakuta mgonjwa, anasema inuka, tembea. Akaanza kusali, Baba msaidie, Baba mponye, Baba msaidie. No, alikuwa anachukua mamlaka. Anakuta kipofu anamwambia akajioshe kwenye maji. Lakini usiku alikuwa anatoka kati watu hawapo, anajificha mbali, anamuomba Mungu. Kwa unaposema kusali, maana yake ni mawasiliano na Mungu, kuongea naye. Alafu kuna ile ambayo unaamua kufanya maombi maalum kwa sababu unakuta shetani analeta uonevu, akuelewe ni nani, unachukua mamlaka na kumbamiza. Anasema mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Enendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kushika yote ambayo nimewafundisha ninyi. Jiona leo baba yako anakusubiri.
Kwa ajili ya kukutembelea kwa namna ya tofauti. Mungu ni baba yetu. Mungu sio mwanadamu. Mungu sio rafiki. Sasa kuna tabia ambayo unatakiwa uelewe kitu kimoja ambacho cha msingi sana, ambayo natamani kila mmoja wetu aweze kuelewa. Wanasema mazoea huleta dharau. Mungu alifanyika baba, lakini Mungu kufanyika baba haina maana umzoee kama shemeji. Anabaki kuwa Mungu wa kutisha, Mungu aliumba dunia, Mungu kwa ajili ya watu wake, hajabadilika, yuko vile vile katika maisha yetu, anabaki kuwa Mungu tu. Ngoja nikwambie, sisi tumekuwa ni adopted children of God. Tumefanyika kuwa, tumealisiwa, adoption, adopted child of God. Kristo ndio mwana wa Mungu halisi, lakini kwa sababu ya Kristo na sisi pia tukafanyika kuwa watoto wa kualisiwa kwa Mungu. Tunapoenda mbele za Bwana tusimzoee Baba, tuendelee kufanya na kutambua. Ngoja nikwambie mtu ambaye alimzoea Mungu. Unakumbuka hadithi ya Esther? Esther akamwona mfalme Ahasuero kama rafiki yake. Ahasuero akamwambia nenda kacheze, akakataa. Kilimtokea nini? Akavuliwa malkia. Mungu anabaki Mungu, anabaki Elohim, pamoja na kwamba ni baba yetu. Amefanya ubaba kwa ajili yetu, kwa ajili ya upendo wake yeye. Lakini hatupasi kufika hatua kwanza kumzoea Mungu kama shemeji. Mungu anabaki Mungu, uweza wake unabaki uweza wake. Yatupasa kuendelea kumwabudu na kumtukuza siku zote za maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.